Haya ndiyo maisha ya Libya baada ya kuondoka Kanar Muammar Gaddafi. Msimuliaji wako ni mimi Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Oktoba 20 mwaka 2011 ndiyo siku ambayo Kanari Muammar Gaddafi alipoteza maisha baada ya kupigwa risasi baada ya kukamatwa kwenye moja ya mtaro huko katika jiji la Sirte nchini Libya. Kanar Muammar Muhammad Abdulmniyar al-Gaddafi alizaliwa mwaka 1942 na aliongoza Libya katika kipindi kisichopungua miaka 40. Baada ya kuondoka kwa utawala wake, iliundwa serikali ya mpito ambayo ilihusisha kile kikundi ambacho kilimpindua madarakani. Serikali hii ilikuwa ikiitwa Government of National Accord, yani GNA. Baadaye ilipatikana serikali ya kidemokrasia kwa mtindo wa kupiga kura. Ndipo hapo maisha yaliendelea na ikapatikana Libya mpya baada ya kifo cha Gaddafi. Kama ilivyoada kwa vyombo vya habari vya magharibi katika kufanya utafiti mbalimbali duniani za maisha mapya katika eneo ambalo liliwahi kukumbwa na janga fulani. Na Libya ilikuwa ni miongoni mwa nchi ambazo kuondoka kwa utawala wa Gaddafi kulisisimua sana dunia, kwani baadhi ya nchi za magharibi zilikuwa zikimtambua kama gaidi na dikteta, ingawa baadhi ya Walibya hawakubaliani na hili. Kuanzia mwaka 2011 nchi ya Italia ilikuwa inachukulia poa sana wahamiaji wa Kilibya waliokuwa wanazidi kujongea katika nchi yao. Mwanzo ikajua labda wananchi wanakimbia tu vita na mambo yakikaa sawa watarudi nyumbani kwao. Lakini kadri miaka ilivyokuwa ikizidi kwenda, idadi kubwa ya wakimbizi raia wa Libya walikuwa wakiongezeka katika mipaka ya Italia na kuingia nchini humo. Hali hii ikawashtua sana wa Italia. Wakataka kujua kunani huko Libya. Imekuwaje wananchi hao wanakimbia nchi yao ambayo kabla ya Gaddafi kuondoka madarakani ilikuwa na maisha mazuri pengine kuliko nchi nyingi za Ulaya. Wananchi wengi wa Libya walikuwa wakiishi kibosi. Basi kwa mujibu wa tafiti ambazo zilifanywa karibu nchi nzima ya Libya toka vyombo vya habari na watafiti kuingia nchini humo kutaka kujua kile ambacho kinaendelea baada ya kuondoka kwa utawala wa Gaddafi, majibu yake yalikuja ni kwamba hali ni mbaya sana nchini Libya. Baada ya utawala wa Gaddafi, inaelezwa kuwa idadi ya watu waliofariki ni kubwa sana kuliko wakati wowote ule wa nchi hiyo, pengine hata wakati wa miaka ambayo Gaddafi alikuwa akiongoza nchi hiyo. Mamia na makumi ya watu wamezikwa katika makaburi ya pamoja. Namba ya watu wanaopotea ni kubwa. Vifo vya hapa na pale na kuuana wenyewe kwa wenyewe vimekuwa vingi kuliko wakati wowote ule. Wakimbizi imekuwa ni kama sehemu yao ya kupumzikia, wakipanga mipango ya kwenda nchi za Ulaya. Gaddafi kuondoka kwake kumeifanya nchi hiyo kuwa dangulo la uuzaji wa madawa kulevya na biashara nyingine haramu. Toka mwaka 2011 mpaka Desemba 2016 bei za vyakula zimepanda mara 5 zaidi ya awali. Kwa maana mkate mmoja ambao ulikuwa ukiuzwa dinari moja sasa unauzwa dinari 5. Bili za umeme na maji sasa zinalipwa kama kawaida, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo bili za umeme na maji zilikuwa zinalipwa na serikali. Na taarifa zinadai umeme unakatika hadi masaa 5 kwa siku. Ni kawaida kabisa kwa sasa kuona umeme unakatika, wakati hapo awali watu hawakuwahi kuujua mgao wa umeme na ilikuwa ni nadra sana kusikia umeme umekatika. Ilikuwa ni jambo la ajabu kutokea nchini Libya. Nchi imekwisha gawanyika, sasa kuna serikali mbili, moja ile ya kidemokrasia na ya pili ni ile ya uangalizi iliyo chini ya NATO. Ama Umoja wa Mataifa. Serikali ambayo ipo chini ya NATO ni ile ambayo iliundwa baada ya Gaddafi kuondoka madarakani. Serikali hii ndio ambayo inatambulika zaidi na Umoja wa Mataifa. Hivyo sio mbaya kusema ni serikali ambayo ipo kwenye mlengo wa Umoja wa Mataifa. Si hivyo tu, vile vile benki kuu sasa ziko mbili, hali inayopelekea tafulani kama hii haitoshi, hata kampuni ya mafuta ya nchi nayo imegawanywa mara mbili, hali inayopelekea upotevu mkubwa wa kifedha na kuyumbisha kiuchumi. Ukabila umerudi kama zamani, sasa wanatengana na kubaguana. Miongoni mwa nchi ambazo kwa sasa sio salama kuishi ni Libya, kwani watu hawatembei kabisa usiku. Kumekuwa na tabia ya watu kuuliwa ambayo kwa sasa inaonekana kuwa ni ya kawaida. Baadhi ya wananchi waliwahi kuzungumza na vyombo vya habari, walisema kuwa kutembea saa 8 za usiku wakati wa utawala wa Gaddafi ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu usalama ulikuwa ni mkubwa. Lakini sasa ikifika tu saa 3 za usiku, kifo nje nje kwa yule yoyote ambaye atatembea. Elimu imeshuka sana, mahospitali ya umma hayana madawa kama zamani, na wananchi wanalia sana juu ya kuuziwa dawa bei ghali kwenye mahospitali binafsi. Ni kama Gaddafi amegeuka kuwa shujaa, na karibu kila mtu sasa anatamani angekuwepo. Madereva taksi nao wanasema hawajawahi kuona uchumi mbaya kama huu, kwani hakuna kazi kabisa, watu hawapandi taksi. Serikali mpya sasa inapata tabu sana, kila jambo wanalofanya linapimwa na wananchi kwa kulinganisha na wakati wa Gaddafi. Mwisho lao linakajiliwa na kutiwa, haya ndiyo mapinduzi mliyosema? Wananchi wanauliza hivyo. Wakimbizi kutoka nchi za Sudan na Chadi waliokamatwa Libya walijitetea kuwa hawana mpango kabisa wa kuishi Libya, walikuwa tu wanapita kwenda Italia na hawaoni tofauti za nchi zao na Libya. Mengi yanatokea katika kipindi hiki. Hata kama una pesa zako benki, kwenda kutoa pesa itakugharimu sio chini ya wiki moja, kutokana na foleni ambazo zipo kwenye mabenki. Watu wamekuwa wakisongamana huko. Pesa ama thamani ya pesa ya Libya nayo imekuwa ikishuka siku hadi siku. Hii ndiyo Libya baada ya kuondoka Kanali Muammar Gaddafi. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakijuta na wengine wanasema bora angekuwepo. Katika moja ya mahojiano, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama aliwahi kusema kama kuliwahi kuwa na kosa kubwa alilofanya wakati wake wa urais ilikuwa ni kuuliwa kwa Gaddafi. Gaddafi sasa anaonekana kuwa shujaa, na baadhi ya wananchi ambao wakati ule walikuwa wakiona sawa tu akiondoka aondoke, lakini matokeo yake yamekuwa ni machungu kwao. Hiki ndicho ambacho kinaendelea Libya, nchi ambayo iliwahi kubarikiwa kila aina ya neema. Vijana walikuwa wakitaka kuoa wanapata bure nyumba, pesa za kuanzia maisha. Mafuta ilikuwa ni bei rahisi zaidi kuliko nchi zote za Afrika. Hii ndio ilikuwa Libya, lakini sasa mambo yamekuwa tofauti kabisa. Magari yalikuwa yanashonana mitaani, kwani kununua gari ilikuwa ni bei rahisi kuliko kununua kilo ya unga. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Mimi ni Mustafa Mtupa. Tafadhali subscribe, comment, like, share kwa story nyingi kila siku.